Katika barabara kuu ya Makambako Mbeya kumetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili. Gari ndogo aina ya Toyota Sienta yenye namba za usajili T 815 DXV yenye rangi ya silver ambayo ilikuwa inaendeshwa na askari polisi ambaye amefahamika kwa namba WP 7866 Coplo Elizabeti wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Wanging'ombe. Lakini gari hiyo iligongana na gari aina ya T na Z 445 aina ya Shacman ikitokea Dar es Salaam kwenda Zambia na dereva ambaye ametoroka. Kwa chanzo cha ajali hii ni gari ndogo kutokuchukua tahadhari wakati iki overtake gari nyingine na kwenda upande wa pili, jambo lililopelekea kukutana na gari ndogo. Wakati najitahidi kutoka pembeni, iliweza kugongwa ubavu wake wa kushoto, na ndani ya hiyo gari kulikuwa na abiria ambaye naye ni askari polisi anafahamika kwa jina la H.1027 Corporal Patrick, naye wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Wanging'ombe, ambao wote wawili hawa ambao walikuwa kwenye hiyo gari ndogo ambao kwa sasa ni marehemu walifariki na walikuwa wakiwa wanakwenda kazini kutekeleza majukumu yao ya kawaida.
Kutokana na ajali hiyo, RPC Banga amewataka madereva kuchukua tahadhari ili kuepuka ajali zinazoweza kuepukika, huku baadhi ya wananchi mjini Njombe wakitaka madereva kuchukua tahadhari wanapokuwa barabarani.
Na taratibu za mazishi kama jeshi tunaendelea na taratibu za mazishi. Nafikiri miili ya marehemu iko katika hospitali ya wilaya ya Wanging'ombe inaandaliwa kwa ajili ya siku ya kesho, tutaisafirisha kupeleka majumbani kwao. Mmoja ni wa Tanga maeneo ya Lushoto, lakini mwingine ni wa Mbeya. Kwa hiyo kote tutasafirisha ile miili kwa ajili ya kwenda kuistiri.
Madereva kwa sababu ndio wanaobeba roho za watu, ndio ambao wameshikilia tunasema maisha ya watu hawa, wawe makini katika kuzingatia alama za barabarani, lakini pia changamoto ya hali ya hewa inaweza kupelekea wakati fulani.